Wakina mama mpo? Wawakilishi mmewaona leo, wamekuwa askari bado? Sasa mtawaona kwenye maonyesho. Mwambie jirani, subiri, mambo bado. Kwata ni utii na unyenyekevu. Kwa hiyo kila mtu akiamua anaweza. Kwata sio ugomvi, wala jeshi sio ugomvi. Yaani wewe ni moyo wa kujitoa na ushujaa, ili uweze kuwa kama hawa vijana wanaotuonyesha siku hii ya leo. Lakini tupende kusema sana kwamba hawa askari wetu wa jeshi la akiba wamefundishwa na wakufunzi ambao walikuwa nao kwa kipindi chote cha miezi
Hapa kuna shughuli ya
miezi
sasa hivi alikuwa kwa nyuma yule. Mbona mtu anampiga mkuu nyuma mgongo, kama nani amekwambia umpige mgongo?
Mimi nimemwambia
Anasema bodi kaniambia nimpige kwa nyuma.
kwa nyuma, nimemwambia apige ya bega ili wale watu wanao inaonekana.
Na mimi nimemwambia kama unampiga mkuu mpige kukatia hapa bega ili wale watu waonekane.
Ye
Sasa unaona huyu wote full wanaonekana full. Angalia sasa hivi anachokifanya huko yuko na deal sio na watu gani wale.
sana kuomba kwa heshima lazima usimame.
yule dogo tatizo aniangalii.
Yule jamaa mwingine yuko wapi?
Hebu kamguse. Yaani nimemwambia unapofanya kazi niangalie mimi nikuelekeze sehemu ya kukaa. Sasa hivi anapiga kama mpiga kwa mguu.
Amekaa wapi sasa? Yule kule. Angalia kwenye engo kule.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ni RSM.
Roho inataka kuanguka pale.
Sasa gwaride lilikuwa limeparaganyika na sasa anaenda kulinyerudisha katika hali yake ya kawaida na kulinyoosha.
Picha linaanza amekosa kiatu. Ndio kaka. Ndio.
Tayari RSM wa gwaride ameshaliweka sawa gwaride na limenyooka kama tunavyoliona kwa vijana wetu. Makofi tafadhali.
Napiga.
Basi kikundi
Heshima tu. Kwenda. Silaha. Begani. Quick. Kwenda. Wakofi twende. Badilisha. Vitaya.
ni muda wa kiapo sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nakuomba urudi jukwaa kuu.
Wimbo. Uzalendo.
Sasa hivi chukua wapi? Ndio kule rekodi. Upande wa kule.
Kwenda. Teremsha. Silaha. Kwenda. Go! Mwili legeza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kifuatacho sasa ni utoaji wa zawadi au ugawaji wa vyeti Kwa wahitimu wetu waliofanya vizuri. Ameonyesha nidhamu kwa kipindi chote cha mafunzo. Kwenye eneo lake la mahudhurio hakuwahi kupenda kukosa. Alikuwa anahudhuria kila wakati na alikuwa mtii na msikivu, na ndio vile vile paredi kamanda, na hata unavyomuona kwa macho kabisa ni nidhamu kabisa iliyoko ndani mwake, jambo la kumpendeza kabisa Mungu kwa sababu ya ushindi huo. Makofi tafadhali kwa Sadam alikuwa akifanya vizuri, nasi mwingine kama anavyoonekana anakuja kabisa akiwa amependeza kwa ukakamavu. Yeye ndio wote walikuwa vizuri darasani, lakini yeye washindi wa shabaha upande wa askari wa kike na mshindi wa shabaha upande wa askari wa kiume. Lakini nipende tu kusema washindi wa shabaha, mheshimiwa, wewe nawe ulikuwa kwenye uwanja ule wa udunguaji. Nimepata taarifa kwamba na wewe ulifanya vizuri. Kwa hiyo wewe ndio upande wa wakufunzi, wewe ulikuwa ni mshindi na umepiga risasi zote. Mungu akubariki sana. Anakuja sasa mshindi upande wa kike ni MGM Swala Ali Ntosa. Huyo ni mdunguaji upande wa kike, askari wa kike. Sasa kama unaona utani, mwambie chukua pistol pale nijaribu uone. Ni MGM Swala Ali Ntosa, yani mlengaji shabaha. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Mshindi hakufanya makosa, alifuata maelekezo na ameweza. Wote walipata risasi au target, lakini huyo amewazidi wengine. Ni mwili mdogo, lakini silaha inatulia hapo, wala itikisiki. Sasa kwa vitendo. Unaona sasa, huyo ni mshindi wa kwata na ameweka na vijojojojo vyake humo. Paul Makai. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa anayekuja ni mshindi wa jumla. Wote walikuwa ni washindi, lakini huyu sasa ni mshindi wa jumla ni MG Constantini Matias Rujiga. Mshindi wa jumla ni MG Constantini Matias Rujiga. Makofi tafadhali kwa mshindi wetu wa jumla. Yeye kila eneo ukimweka yeye anafiti. Makofi tafadhali kwa vijana wetu Constantini Matias Rujiga.